Kwenye somo hili utajua aina tatu za viongozi, lakini pia kiongozi ni mtu wa namna gani, sifa zake huyu kiongozi zinatakiwa ziwe nini, na wengine walioko hapa ni viongozi watarajiwa. Kwa hiyo kupitia somo hili litaweza kutia moyo na wewe katika ngazi mbalimbali za uongozi unaweza ukawajibika. 11 qualities of a spiritual leader. Sifa 11 za kiongozi wa kiroho. Nianze na maana ya kiongozi. Natoa maana kadhaa za kiongozi. Kiongozi kufuatana na rais wa zamani wa Marekani Harry Truman anasema, a leader is a person who has the ability to get others to do what they don't want to do and like it. Kiongozi ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwafanya wengine wafanye kile ambacho hawakipendi na wakifanye alafu wakipende. Kwa ukiwa kiongozi, labda unasimamia idara, unaweza kuwafanya watu wafanye kitu ambacho mtu hapendi kufanya, lakini kwa sababu ya ushawishi wako, kwa sababu uongozi ni ushawishi. Maana rahisi ya uongozi, uongozi ni ushawishi. Kwa kiongozi lazima uwe na ushawishi, na wakati mwingine kinachofanya kiongozi awe na ushawishi inaweza ikawa ni ule upako wa Roho Mtakatifu alionao. Anawafanyia nini watu, jinsi anavyowahudumia watu wanamtambua kwamba huyu ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini John R. Mott alitoa maana ya uongozi, anasema a leader is a man who knows the road, who can keep ahead and who pulls others after him. Kiongozi ni mtu anayejua barabara na anatangulia mbele na kuwavuta wengine wamfuate. Kwa unapokuwa kiongozi unajua barabara hii, barabara inaenda wapi. Ndio maana sehemu nyingine kiongozi anatakiwa kuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fuatana na Han Chang, lakini huyu ni Mchina, there are only three kinds of people in the world: those that are immovable, and those that move, that are movable, and those that move them. Kuna aina tatu za watu duniani: wale wanaoweza kusukumwa wakatembea na wale ambao hawawezi hata ukiwasukuma wakatembea wanabaki hivyo hivyo. Those that are immovable, wale ambao wanaweza kusukumwa kupelekwa sehemu fulani, na wale wanaowasukuma. Sa kiongozi ni yule anayewasukuma wengine, wale ambao wako tayari kusukuma, anawafanya watembee. Bwana Yesu asifiwe. Na mmoja aliwahi kusema kuna aina tatu za watu: wale wanaojua kinachotokea na wale ambao hawajui kinachotokea, na kundi la tatu wapo ambao hawajui kinachotokea, wanaojua kinachotokea na kadhalika. Sasa viongozi ni wale ambao anajua kinachotokea na anaelekea wapi. Sasa nichambue pia aina tatu za viongozi. Kuna aina tatu za viongozi, hata wa kiroho na watu wengine ambao ni. Aina ya kwanza kiongozi tunamuita ni catalyst, wale wanaoanzisha, waanzishaji wa vitu, wale wanaofanya vitu vitokee, ndio tunaita catalyst. Lakini aina ya pili ni organizers, wasimamizi. Kuna mwingine ni kiongozi lakini ni aina ya msimamizi. Alafu Aina ya tatu ya viongozi ni wale tunaita Kiingereza maintainers, waendelezaji. Kwa mfano ile awamu ya Dr. John Pombe Magufuli, yeye alikuwa ni aina ya kiongozi tunamuita catalyst, mwanzishaji wa vitu vikubwa. Kwenye awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kauli mbiu kazi iendelee. Maana yake nini? Vile ambavyo Dr. John Pombe alivianzisha, yeye anavisimamia viweze kuendelea na kuendeleza vile ambavyo vilianza kwenye awamu ile iliyopita ya marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Mradi mmoja wapo ambao ulikuwa ni mkubwa ni ile wa Julius Nyerere, ule wa kutoa megawatt zaidi ya 2000. Ule ulikuwa mkubwa, yeye ndiye aliyeuanzisha, lakini aliyekamilisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Ile ya SGR aliyeanzisha nani? Dr. John Pombe Magufuli, ambaye sasa hivi anasimamia na sasa hivi imeanza mpaka Dodoma na vipande vingine vinaendelea kukamilishwa. Ni kipindi hiki cha Samia Suluhu Hassan. Kwa kuna viongozi wengine, mfano mchungaji Joel Osteen kule Marekani alianzisha kanisa likawa kubwa, kafikia maelfu, wakajenga jengo la kutosha kama watu 5,000. 99 akafariki, akachukua nafasi Joel Osteen. Joel Osteen hakuwa tu maintainer, yule mwendelezaji, lakini naye akafanya mambo makubwa, na kwenye kanisa lake liko kule Houston Marekani, mimi na mke wangu tulipata bahati ya kuabudu kwenye kanisa lake na tulipata nafasi pia kusalimiana naye baada ya ibada, na Pastor Deborah akampa kitabu cha uponyaji wa moyo ulioumizwa kwa Kiingereza. Lile kanisa ni kama uwanja wa mpira, sehemu nyingine unapanda kwa lift ili uingie kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ili kanisa sio baba aliyeliacha, lile aliyoliacha halikutosha, kazi kapanuka, wakaenda kuanzisha kununua mahali pengine, ndio hapo amejenga hilo jengo linaloweza kuingia watu maelfu ya watu, nafikiri kwenye zaidi ya 8,000 wanaweza kuingia kwa wakati mmoja. Unasimama sasa hivi ni 45,000 washirika wa Joel Osteen karibu 45,000, na kuna ibada kama tatu kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna viongozi wengine ni waendelezaji. Mtu wa mchungaji anaweza kasafiri miaka mitatu ameenda kusoma, akamwachia mchungaji msaidizi, washirika alioachiwa 300, alafu yule mchungaji baada ya miaka mitatu anarudi anawakuta idadi ile ile washirika 300. Huyu ni mwendelezaji, ni msimamizi, anaendeleza kile kilichopo. Lakini aliachiwa watu 300 alafu akakuta watu elfu 20,000. Huyu aliyeachiwa ni catalyst, naye ni mtu mwenye maono na vitu vikubwa vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ni aina tatu za nini? Viongozi. Na kuja sasa tuangalie sifa hizi 11 za kiongozi wa kiroho. Sifa ya kwanza ya kiongozi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Uongozi, kiongozi wa kiroho ana roho ya kutumikia badala ya kujali vyeo. Kwa hiyo kiongozi wa kiroho ni mtu anayetumikia wengine, anatoa alicho nacho kwa ajili ya watu wengine, sio mtu anayetembea kwenye vyeo. Kuna baadhi ya makanisa unakuta viongozi wanaokuwepo, wazee wa kanisa, mashemasi ni vyeo. Hata kazi ya kishemasi ikitokea, mashemasi wamekaa tu, watu wanaombea, wengine wanadondoka Mashemasi wapo, lakini wanachoangalia ni cheo, sio utendaji. Na wakati mwingine hata wazee wa kanisa, mtu anaweza kaitwa mzee wa kanisa, lakini hafanyi ile kazi ya kuwa mzee wa kanisa kibibilia. Kwenye utumishi wa kanisani tunachoangalia ni ile roho ya kutumikia, roho ya kuwahudumia wengine, sio vyeo. Mtu anaweza kaitwa mchungaji, lakini hana roho ya kuwatumikia wanaohitaji huduma yake. Kwa hiyo roho ile ya kutumikia tunaita servanthood. Kwa Kiingereza nimeandika a good leader bases on servanthood instead of titles. Huyu kiongozi wa kiroho anajali ile roho ya kutumikia badala ya cheo. Kwa hiyo cheo sio swala la muhimu, swala ni kutumikia. Kwenye Wafilipi sura ya kwanza, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa kwanza, Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi. Maaskofu na mashemasi. Alafu hapa chini kwenye Biblia yangu ameweka askofu, maana yake mwangalizi. Alafu shemasi maana yake mtumishi wa kanisa. Kwa kuwa shemasi unakuwa mtumishi wa kanisa, unatumikia watu, vile vitu vya kanisani. Kwa hiyo shemasi ni mtumishi wa kanisa. Katika moyo wa huduma, hata mchungaji ndani yake kuna ushemasi, kwa sababu anawatumikia watu. Ni mtumishi wa kanisa, anatumikia watu. Huyu anaitwa askofu. Maana ya siku hizi askofu ni mwangalizi anayeangalia makanisa kadhaa, lakini kipindi cha kibibilia hata wazee wa kanisa walikuwa ni maaskofu, wanaangalia kondoo. Katika Matendo 20 ule mstari wa 17 na mstari wa 28 mpaka 31, anasema toka Mileto akawaita wazee wa kanisa waliokuwa wazee wa kanisa la Efeso. Alafu akasema lilindeni, jilindeni nafsi zenu na lile kundi ambalo Roho Mtakatifu ameweka kuwa waangalizi. Kwa hiyo hao wanaitwa wazee walikuwa waangalizi, wanaangalia roho. Kwa unapokuwa mzee wa kanisa, wewe ni mwangalizi, lazima pia ujali kuhusu Wakristo washirika. Wana mtu asipoonekana, una jukumu la kufuatilia kwa nini hajafika kanisani, sio tu mchungaji, kwa sababu unakuwa ni mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unayetafuta Mungu akutumie, huduma inaanzia kwenye roho ile ya kutumikia, servanthood, roho ya utumishi wa kutumikia watu, kutumikia kanisa, kufanya kitu fulani ndani ya kanisa, badala tu ya kuwa unaangalia. Nimebarikiwa sana na kwenye kongamano watu walikuwa wamejitoa sana. Kuna watu ambao sijawahi kuona wakijitoa kama walivyojitoa kwenye kongamano. Nakumbuka Ijumaa nilimuona kijana mmoja, na kijana tu kama ni mshirika, lakini anapanda juu kufungua madirisha. Kule kupanda juu kwenye madirisha kunahitaji kijana mwenye nguvu, sio sisi wazee. Huyo kijana anapanda kufungua madirisha, na kuna watu wengine ambao tuliwaona wale wageni, watoto wa mzee mmoja wa kanisa walijitoa kweli kweli kuwahudumia wageni. Bwana Yesu asifiwe. Tuko nao wakati wageni wanarudi hotelini, wapo. Tunawapokea wageni, wapo nao, wako bize bize, wanajitoa ile ya kufanya kitu. Niliwaona pia waombaji wakijitoa kwenye maombi, wanaombea kongamano. Ndio hiyo roho ya utumishi nayo zungumzia.
Sifa ya pili. Kwa hiyo hapa anazungumza pamoja na maaskofu na mashemasi, au maaskofu ni wazee wa kanisa, wachungaji, mashemasi wale waliokuwa wanafanya kazi zile za kanisani. Tunapozungumzia hii roho ya kutumikia ni kutoa huduma kwa watu wengine, unatoa huduma. Sifa ya pili ni kiongozi ni yule mwenye wito na karama za kiroho. A spiritual leader is the one who has a call and spiritual gifts. Kwa wakati mwingine huna cheo, lakini tunakutambua wewe una karama ya ualimu, una karama ya uinjilisti, una karama ya kinabii, una karama fulani ambayo watu wengine wanaitambua. Una karama ya kufuatilia. Mtu ameokoka, amepotea, unamfuatilia, anaanza kuja kanisani. Kwa hiyo wito ni kitambulisho cha kiongozi, ana wito. Hii tunaiona kwenye Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Matendo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli ambaye baadaye akaitwa Paulo. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo akiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hawa wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Matendo 13 ndiyo safari ya kwanza ya umishonari na ya kitume ya Sauli ambaye baadaye akaitwa Paulo. Na hapa tunaona kulikuwa na kundi la manabii na walimu, na Sauli hapa bado hajawa mtume, lakini baada unabii ulipotoka, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Mungu aliwaitia kazi ya kitume, na kwa mara ya kwanza ndio wanatoka. Kwa hiyo kinachomtambulisha kiongozi wa kiroho ni wito, wito anaokuwa nao binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine askofu anaanza asimuite kila mtu kwamba mpangie wewe, nenda sehemu fulani, lakini wewe mwenyewe unasikia kutoka kwa Roho Mtakatifu ni nzuri zaidi, afu askofu anaweka muhuri. Ndugu yetu Raymond alitushirikisha mwaka huu alipoenda mlimani kuomba, Mungu akampa maelekezo juu ya kufungua tawi la The Oasis of Healing Church kule Moshi. Na sisi moyoni hatukuwa na tashwishi, tulijua Bwana amesema naye, na leo tumemweka wakfu kwa ajili ya kumwachilia ili aende akafanya ile kazi kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wito ndio unaomfanya mtu awe kiongozi, sio cheo, wito. Lakini na karama. Huduma ni karama. Huduma inaonekana ndani ya mtu. Hata anaposimama kuhudumu, unajua huyu mtu ana mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwa mfano Paulo alivyojitambulisha. Hakujitambulisha tu kivyeo, alijitambulisha kwa karama alizokuwa nazo. Kwenye kitabu cha Timotheo 2:7, Timotheo wa kwanza 2:7, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Kwa Paulo alikuwa mhubiri au mwinjilisti, alikuwa mwalimu na alikuwa mtume. Huduma hizi tatu. Kwa hiyo na wewe pia unayetamani Zile karama. Mfano ukiwa mwinjilisti, tunataka pia tukupime kwa watu unaowaleta kanisani. Unaweza kusema mwinjilisti Bernard, hebu tuonyeshe watu ambao ni alama ya uinjilisti wako hapa kanisani uliowaleta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwingine anaweza kujiita mwinjilisti lakini hatuoni matunda ya uinjilisti. Ukiwa mwinjilisti unakuwa na mzigo wa kuwaleta watu kwa Yesu. Ukiwa mwalimu unakuwa na mzigo wa kufundisha. Na wakati mwingine hata usipopangiwa kipindi cha kufundisha, wewe mwenyewe tumeona watu waliookoka unawapangia darasa na kuja kuwafundisha, unamfuatilia. Mimi ualimu wangu ulianzia kwenye kuwafundisha watu wanaotaka kuokoka. Dada mmoja aliokoka anafanya sehemu fulani serikalini pale Mbeya, nikaanza kumfundisha na sijui mengi nilichomfundisha kusoma neno, maana nilikuwa msomaji wa neno, namfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma mwingine utapata cheo hapo, tutakutambua kwenye karama na huduma unayofanya. Wangapi mnanielewa? Ukiona karama ya utoaji tutakuona kwenye utoaji. Unaweza kusema na karama ya utoaji, hata utoaji hatukuoni ukitoa. Lakini pia ukiwa na karama ya utoaji, hata mafungu ya kumi unatoa, maana uwezo tu ukawa unatoa tu sehemu nyingine, huduma zingine, alafu hapa utoi. Wazungu wanasema charity begins at home. Upendo unaanzia nyumbani. Kwa hiyo kiongozi wa kiroho ni zile karama zilizoko ndani yake ndio zinamtambulisha. Kanisa nililokulia nilikuwa sijapewa kipindi cha kuhubiri, lakini tukatengeneza timu ya watu watatu, tunaenda kuhubiri vijijini. Tulivyoanza kupeleka shuhuda zinakuja Yerusalemu, huduma ikaanza kuonekana. Madhabahu zingine sio mpaka upewe kanisani kwako, unaweza kutengeneza huko Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kijiji fulani huko sehemu za Ileje, alafu kanisa likawa na mpango kwenda kuhubiri kwenye magereza. Mhubiri nani atakayehubiri? Prosper Ntepa akachaguliwa kuhubiri siku hiyo, kati ya kundi la watu watatu, siku hiyo leo nikahubiri kwa wafungwa, kafanya kazi ya mwinjilisti kanisani, kufanya kazi ya kufundisha. Kwa huduma zingine jinsi unavyo flow kwenye karama. Kwa ni muhimu ujue karama ambayo Mungu amekupa. Kama yanaingia nisikie amen. Naenda sifa ya tatu. Hadi bado sijamaliza mstari. Kwa hiyo Paulo alikuwa mwalimu, alikuwa mtume, alikuwa mhubiri. Mhubiri maana yake mwinjilisti. Timotheo wa pili 1:11. Timotheo wa pili 1:11. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 11. Hebu tusome hiyo pia. Timotheo wa pili sura ya kwanza. Kama Fadhili umesikia? Maisha bado sijaiona. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 11. Ngoja nisome kwenye Biblia yangu. Inasema katika Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 11, ambayo kwa ajili ya hiyo na aliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa Paulo hakujielezea kicheo, alijielezea kikarama, kihuduma, zile karama zilizoko ndani yake. Kuna mtu alikuja kwa mchungaji wangu wakati nasali kanisa la Pentecost Tanzania. Mchungaji ametoka Kahama, akauliza, wewe kanisani ni nani? Kipindi hicho napewa majukumu na mchungaji, lakini cheo sijapewa, bado sijasimikwa kuwa mzee wa kanisa. Ilikuwa 92. Nikamwelezea ile job description, maelezo ya kazi kwenye huduma ya ualimu, huduma ya uinjilisti. Akanialika kufanya semina Kahama.
Na nilipokwenda kuna uamsho ulitokea kwenye lile kanisa. Kwa Kiswahili cha kule Iringa, Mungu alionekanika. Mungu alionekanika. Maana kuna mpendwa mmoja akawa anaomba kwa Kiswahili cha Iringa, Mungu tunaomba uonekanike. Na Mungu akaonekanika. Kwa hiyo watu waliponywa, watu walifunguliwa, waliokuwa na vifungo wakafunguliwa. Kuna mtu ambaye alikuwa ameumwa kichwa miaka 20, nikatoa pepo. Nilivyorudi tena kama mara nyingine akaja na bahasha ya sadaka ya shukrani. Kuna mmoja ameumwa kiuno toka mwaka 74, nikamwombea, Bwana akamponya. Kwa hiyo huduma sio swala la cheo, ni swala la karama ambazo ziko ndani yako. Kiongozi ni yule mwenye karama ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii funguo ya sifa ya tatu, kiongozi ni yule anayejiongoza yeye mwenyewe kwanza kabla ya kuwaongoza wengine. Kiongozi ni yule anayejua kujiongoza yeye mwenyewe. Ili uwe kiongozi, inaanzia uongozi unaanzia ndani, sio nje kwa watu. Ndani yako wewe mwenyewe unavyoishi, unavyojiongoza. Matendo 20 mstari wa 17 afu Luka 28 mpaka 28 mpaka 31. Matendo 20 ule mstari wa 17, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Kila mtu asema wazee wa kanisa. Hawa wazee wa kanisa kazi yao ni nini na wanaonywa nini? Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambao Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi, mstari wa 29, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihudumie kundi. Mstari wa 30, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, na wavute hawa wanafunzi waandamie wao. Mstari wa 31, kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Ule mstari wa 28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo. Tafsiri rahisi kueleweka inasema jilindeni nafsi zenu na lile kundi. Kiongozi ni yule mwenye uwezo wa kujilinda yeye kwanza kabla ya kuwalinda wengine. Kiongozi wa kiroho anajiongoza yeye mwenyewe kwanza kabla ya kuongoza wengine. Kwa hiyo unakuwa kiongozi kwa sababu unajiongoza wewe mwenyewe. Ule uwezo wa kujiongoza wewe mwenyewe, uwezo wa kujilinda wewe mwenyewe, ndipo unawalinda watu wengine. Huwezi kuwalinda wengine kama hujajilinda kwanza wewe mwenyewe. Baadhi ya viongozi, jinsi anavyoishi maisha yake ya kiroho, maisha yake ya maombi, maisha yake ya kusoma neno, inafika lile lililomjaa linaanza kububujika. Hata kama mtu hujajitambulisha, anajua wewe ni mtumishi, wewe ni kiongozi, kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako. Kwa hiyo uongozi hauanzii nje, unaanzia ndani yako wewe mwenyewe. Maisha unayoishi, jinsi unavyojiongoza, jinsi unavyoomba kila siku, unavyosoma neno, inafika mahali watu wanaanza kutambua, hata akiwa na tatizo anakuja kwako kwa sababu anaona kitu. Lakini kuna mtu mwingine unaishi hata uonekani una kitu gani ndani. Kila Mkristo anatakiwa awe kiongozi. Sio lazima uwe kiongozi kanisani, lakini kule unakoishi, namna unavyoishi, watu watambue kwamba wewe kuna kitu kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Umenielewa ninachofundisha? Kwa hiyo uongozi unaanzia ndani yako, unavyojilinda wewe mwenyewe unaweza kuwalinda wengine, unavyojiongoza wewe mwenyewe unaweza kuwaongoza wengine. Namba ngapi naenda? Naenda namba 4. Namba 4, kiongozi wa kiroho ni mfano mzuri kwa wale wanaoongoza. Kwa ili uwe kiongozi lazima uwe mfano. Maisha yako yaonyeshe kwamba wewe. Kuna mmoja alikuwa yuko Uingereza, amepanda daladala, alafu akahudhuria ibada. Baada ya kuhudhuria ibada akarudi kazini, anaendesha basi. Alafu mchungaji akaingia kwenye basi, alafu akataka kumpima mchungaji kama huyu mchungaji kile anachokihubiri anakiishi, akamzidishia change. Yule mchungaji akaona kama amepata muujiza wa kuzidishia change, lakini wakati anashuka akamwambia, ulinizidishia change. Akasema, mchungaji, nilikuwepo kwenye ibada yako leo wakati unahubiri. Kwa hiyo kwa maneno mengine mchungaji amefaulu nini? Mtihani. Sio tu kile unachokisema, lakini namna unavyoishi. Ukristo, Mkristo wa kweli ni maisha yake ya ndani anavyoishi, sio vile unavyosema Bwana asifiwe kanisani. Hata kule nyumbani watu wakusome kwamba wewe ni mfano mzuri. Kwa hiyo kiongozi ni mfano. Timotheo wa kwanza 4, Timotheo wa kwanza 4:12. Timotheo wa kwanza 4:12. Hebu tu. Kwa hiyo hapa huyu kiongozi wa kiroho ni mfano au kielelezo kwa wale wanaowaongoza, na ni kazi kwa kielelezo, sio jambo jepesi. Timotheo wa kwanza 4:12. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Uwe kielelezo. Hapa ametaja maeneo matano: katika usemi, mwenendo maana tabia, na katika upendo na imani na usafi. Kiongozi hata vile anavyovaa ni muhimu awe mfano. Kuna kiongozi mmoja wakati ameenda kubatiza sehemu fulani, namna alivyovaa, baadhi ya watu wakakwazika kwa sababu tu ya kule kuvaa alivyovaa, hawakutegemea avae hivyo. Nilipigiwa simu kutoka kwenye mkoa mmoja, kule kuvaa alivyovaa wakati anabatiza hawakutarajia kwamba huyu kiongozi avae hivyo. Kwa hiyo pia namna unavyovaa ni muhimu kwa kiongozi. Wakati mwingine hizi suti tunazovaa sio kwamba tunapenda sana kuvaa suti, ni ili pia uwe mfano, utokee vizuri, hata ukienda sehemu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, namna alivyovaa. Kuna mavazi mengine hayawi ni mfano mzuri kwa kiongozi. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo kuwa mfano kwenye mwenendo, maisha yako yawe ushuhuda, watu wakusome vizuri. Nilikuwa napita siku moja pale mtaani ninapoishi, kuna jirani yangu alikuwa na mzee mmoja, alafu akawamsalimia, baadaye akasema huyu ananitambulisha mimi kwa yule mzee ni mchungaji Prosper Ntepa. Alafu yule mzee kaonekana kama alishalisikia sikia ili jina, akanisalimia na yeye kwa heshima.
Kwa wakati mwingine namna watu wanavyokusoma, jina lako ni la muhimu. Mtumishi, jinsi unavyosoma, na Mkristo unayenisikiliza, mwingine sio mtumishi, lakini watu wanavyokusoma kutambulisha huyu ni fulani fulani ameokoka. Kuna mwingine anasema ameokoka, ana sura yake inabadilika, kwa ameokoka. Mwingine anaweka kiulizi. Kwa hiyo tuwe kielelezo. Kielelezo maana yake kuwa mfano mzuri. Sio kama mnanielewa. Mpendwa mmoja ametoka na mke wa mtu out, wakaenda kwenye hoteli ya KFC kuagiza kuku. Wamepewa furushi la kuku. Kufika sehemu waliopanga kula, wakuta sio kuku wale wa KFC, wakuta ni maelfu ya dola ya kwenye lile fuko. Yule aliyekuwa anatoa kuku alitoa mauzo ya siku hiyo. Kwa huyu mpendwa akaenda akarudi kwenye hoteli ya KFC kwamba mmenipa fuko la hela badala ya kuku. Yule manager akasema, wewe mtu mwaminifu sana, ngoja tuite television ili utoke kabisa kwenye akasema usiite kwa sababu huyu dada niliye naye sio mke wangu, itaniletea shida. Unaona, kwenye fedha alikuwa mwaminifu, lakini kwenye mahusiano kulikuwa na mushkeli. Yuko na dada ambaye si mkewe. Kwa hiyo mitoko, unapotoka mitoko inabidi uangalie, maana kwenye fedha alikuwa yuko vizuri, lakini kwenye kutunza viapo vyake vya ndoa kuna kitu kilikuwa hakijakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kujiangalia sana. Ndio maana kuwa kiongozi sio kazi nyepesi sana, ni kazi nzito. Baadhi ya mitihani ambayo tumeipitia, kuna mtu mwingine anaweza kama hajapata jaribu, yuko innocent, hana hatia, lakini mwingine ili uwe mtakatifu kweli kweli ujaribiwe kwanza, majaribu mbalimbali yaje. Na kuna wengine unaweza ukamcheka mtu mwingine ambaye labda amegafilika, lakini hilo hilo jaribu likija kwako ukajikuta kwamba na wewe pia linakushota. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu sana. Kuwa kiongozi inabidi uwe mfano. Kwenye Tito, Tito ngapi? Tito 2:7. Kitabu cha Tito 2:7 inasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahifu. Kwa ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo. Kiongozi wa kiroho anatakiwa awe kielelezo, awe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mfano kwa maombezi ya sisi tulivyofundishana, ukiwa unamwombea mwanamke hatumwekei mkono tumboni, mkono wa mchungaji unamwekea mwanamke, hatufanyi hivyo. Mwanamke anaweka mikono yake hivi, unaweka juu ya mikono yake, ndio kiroho. Akiwa anaonyesha kwenye maziwa, hatuweki mkono kwenye maziwa moja kwa moja, sio kielelezo kizuri, sababu shoti inaweza ikatokea na mwili huu haujaokoka, inabidi na vitu vingine ukae mbali navyo, sije ukajiletea majaribu. Majaribu hayako mbali, majaribu yanaweza kutokea na shoti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji kujitunza, kujilinda. Nilikuwa mkoa mmoja nafanya semina, alafu dada mmoja amekuja kwenye ushauri, lakini baadaye yule dada nilivyomsoma nikawa nimeona Nimeona kuna kitu anakitafuta kwangu, lakini sikumpa nafasi. Kwa hiyo hizi huduma wapendwa, tunatakiwa tujilinde, tuwe na ushuhuda. Na mchungaji mpya unaenda huko Moshi, kule Moshi kuna wazuri wazuri weupe, utakutana nao, lakini ridhika na mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimesema hapo na yeye nimesikia.
Amen.
Si kama bado mnanipenda. Tunapozungumzia tabia njema, Kiingereza nasema character is what you are when no one sees you. Tabia ni vile ulivyo wakati hamna anayekuona. Kwa hata kwenye maisha yako ya faragha, uwe na faragha nzuri isiyo na ushuhuda mbaya. Kujilinda. Lakini pia tunapozungumzia juu ya tabia njema, tabia njema inajengwa na matendo mengi. Lakini tabia njema inaweza kupotezwa na tendo moja tu, ukaandikwa na kwenye magazeti, tayari umeshaharibu hata huko ndani. Kwa hiyo tabia njema inajengwa na matendo mengi, lakini tendo moja la uharibifu linaweza likaharibu tabia njema. Kwa hiyo ni muhimu wale ambao ni viongozi kujilinda, kujitunza. Na mwandishi mmoja anasema kwa Kiingereza afu tafsiri kwa Kiswahili, every man has three characters: that which he exhibits, that which he has, and that which he thinks he has. Kila mtu ana tabia tatu: tabia ile anayoonyesha, pili, tabia aliyonayo, na tatu, tabia anayofikiri kwamba anayo. Sababu Edwin Louis anasema we judge ourselves by our intentions, but other people judge us by our words and our actions. Tunajihukumu wenyewe kwa nia zetu za ndani, lakini watu wengine ile nia ndani hawaioni, wanakuhukumu kwa maneno yako na kwa matendo yako. Watu wa Mungu, mnanielewa? Nimalizie na hili shairi fupi, ni ubeti mmoja na usoma kwa Kiingereza au na utafsiri kwa Kiswahili, unaotoa onyo kwa asema uwe, be careful of your thoughts for they become your words. Be careful of your words for they become your actions. Be careful of your actions for they become your habits. Be careful of your habits for they become your character. Be careful of your character for your character becomes your destiny. Uwe mwangalifu na mawazo yako, kwa sababu mawazo yatakuwa ndio maneno yako. Uwe mwangalifu na maneno yako, kwa sababu yatakuwa maneno yako yatakuwa ndio matendo yako. Uwe mwangalifu na matendo yako, kwa sababu matendo yako yatakuwa ndio mazoea yako. Uwe mwangalifu na mazoea yako, kwa sababu mazoea yatakuwa ndio tabia yako. Uwe mwangalifu na tabia yako, kwa sababu tabia yako ndio inayoweka msingi wa hatima. Kwa hatima yako pamoja na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tabia. Na muda umekwenda. Kwa hiyo mawazo yatakuwa maneno yako, maneno yatakuwa matendo yako, matendo yatakuwa mazoea yako, mazoea yako yatakuwa tabia yako, tabia yako ndio itakayotengeneza hatima. Hebu tushike pale, uwe mwangalifu na mawazo, mawazo yako yatakuwa nini? Maneno yako. Uwe mwangalifu na maneno yako, maneno yako yatakuwa matendo yako. Uwe mwangalifu na matendo yako, matendo yako yatakuwa mazoea yako. Uwe mwangalifu na mazoea yako, kwa sababu yatakuwa ndio tabia yako. Uwe mwangalifu na tabia yako, kwa sababu tabia yako ndio itakayoweka msingi hatima yako. Kwa hiyo kinachojenga hatima ni tabia. Sijui kama tuko pamoja. Nimeona kwenye mtandao baba alikuwa na mabinti watatu, anataka kuachia urithi.
Pake akadondosha hela. Wakati mmoja dada anapita wa kwanza, anasema hela zako hizi. Yule anasema hizi hela zangu, akazichukua. Mwingine akajidondosha chain, anasema chain yako hii imedondoka. Yule anasema hey, chain yangu, lakini yule mtu anapima. Alafu akapita mwingine, alipopita mwingine sikumbuki alimfanyia nini. Yule mtu akasema hiki sio kitu changu, hiki ni cha kwako. Huyu ndiye aliyepata urithi. Wakati baba anatoa urithi, hao wa kwanza na wa pili ambao walichukua ambacho sio cha kwao wakakosa urithi. Kwa wapendwa, muwe waangalifu. Kuna mmoja alienda, dada mmoja alikuwa anatafuta mke wa kuoa, akamwona dada fulani anafaa kuoa. Mtihani wa kwanza akamtaka alale naye kwa mapenzi. Yule dada akasema hapana, mimi siwezi kulala na wewe. Alafu baadaye akaja na idea kwamba nataka nikuoe. Kwa hiyo akapata soko la kuolewa. Sasa wale ambao ni rahisi kuhongwa na chipsi na mayai, soko hilo linapita pembeni. Wangapi tuko pamoja? Wangapi bado mnanipenda? Kwa hiyo tuwe vielelezo. Ukiwa kiongozi uwe kielelezo. Kielelezo. Watu wanaisoma tabia yako. Naenda namba 5. Kiongozi huyu amejifunza kunyenyekea na kutii viongozi wake wakuu. Ukitaka kuwa kiongozi mzuri, ujifunze kuwa chini ya kiongozi wako aliyeko juu yako. Ujifunze kuwa chini ya viongozi wako walioko juu. Hii ni Waebrania 3 mstari wa 17 na mstari wa 7. Waebrania 3 mstari wa 7 na mstari wa 17. Uanzie Waebrania 7, Waebrania 13:17. Tuanze na hiyo. Waebrania 13:17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Watiini wenye kuwaongoza. Kutii ni kufanya yale ambacho kiongozi wako anasema. Kunyenyekea ni ule mtazamo wa kuwa chini ya kiongozi wako. Kwa hiyo ni muhimu, neno la Kiingereza linalotumika hapa ni submit, kuonyesha kwamba uko chini ya kiongozi wako, kunyenyekea chini ya kiongozi wako. Lakini Waebrania 13:7 inasema kumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Kwa hiyo jifunze kwa viongozi wako waliokutangulia, uonyeshe unyenyekevu na ile hali ya kutii kwa viongozi waliokutangulia. Hili ni jambo la muhimu sana sana. Naenda namba 6. Kiongozi anaheshimu mamlaka na ngazi ya juu ya mamlaka. Kiingereza nimeandika leaders must respect authority and rank. Kwenye viongozi kuna ranki, tunasemaje, cheo, ngazi fulani. Jeshini watu wanaheshimiana kwa vyeo. Ukitumwa na captain, mtu mwenye cheo cha captain, njiani huko wakutana na mkubwa zaidi ya captain anaitwa meja. Jeshini wanasema amri ya mwisho utakayofuata ni yule mkubwa aliyesema, utaachana na hii amri ya huyo aliye chini kicheo. Kwa hiyo hata kanisani tunahitaji kuheshimiana, sio tu kwa vyeo, kwa ngazi ambazo Mungu ameziweka. Wote hatuko sawa.
Tuko sawa, tumeokolewa kwa damu ya Yesu, lakini neema tulizonazo zinatofautiana. Kwenye Mathayo 25 mstari wa 15, wale waliopewa talanta moja, talanta moja, mwingine talanta mbili na mwingine talanta tano, kwa kadri ya uwezo wao. Je, neno uwezo ni neno la Kigiriki dunamis, linamaanisha nguvu ya kufanya kile ulichoitiwa. Tuna ngazi mbalimbali za vitu tulivyoitiwa. Kwa mwingine mamlaka yako inaweza kuwa ni ya kichungaji, lakini mwingine ni mamlaka ya kiaskofu na kitume. Kwa hiyo tunatofautiana ranki kwenye ufalme, hatuko sawa. Tuna vyeo na ngazi mbalimbali kulingana na neema tuliyopewa. Kwa wakati mwingine tunaheshimiana kwa neema ambazo Mungu ametupa, tunahitaji kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Wapo baadhi ya wasaidizi wangu wako vizuri kwenye kuheshimu viongozi wengine walio juu. Pastor Banza ni mfano mzuri. Sasa nimetoa tu mfano wa Pastor Banza. Pigieni makofi mazuri. Nafikiri na nyie wote ndani mnapokea amen ile. Maana kuna mtu mwingine anaweza katajwa alafu sio amen ile, di amen, kinyume cha amen. Ni kweli Pastor Banza ni hivyo? Kwa hiyo muhimu sana kunyenyekea kwa watu wengine waliokutangulia, kuheshimu ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawatia moyo, ni muhimu sana sana kujua ngazi uliopo na kuheshimu wengine. Na wengine tumekaa kwenye wokovu toka mwaka 79 mpaka sasa. Ukifika Disemba itakuwa miaka 46. Kwa hiyo Bwana Fadhili, sijui uliokoka mwaka gani? Mwaka 90, 93. Kuna wengine tumeokoka juzi juzi tu hapa, na wengine tumeokoka zamani zile za kale. Kwa wengine inabidi unampigia mtu saluti, ile saluti ya kijeshi, kwa sababu ya ngazi yake amekutangulia. Mwingine ameona mengi kuliko wewe. Nyani mzee amekwepa mishale mingi. Wengine ni nyani wazee tuliokwepa mishale mingi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuheshimu mamlaka, kuheshimu ngazi. Ukiwa uko kwenye dhehebu, kuna askofu mkuu, kuna askofu wa mkoa, askofu wa kanda, mwingine uko kwenye wilaya, inabidi umheshimu askofu wa wilaya, askofu wa mkoa, askofu wa kanda, askofu mkuu. Ni muhimu sana heshima iweze kuwepo. Na hapa Oswald Sanders anasema hivi, a leader is a person who has first submitted willingly and learned to obey a discipline imposed from without. Kiongozi ni mtu yule ambaye amejifunza kuwa chini ya kwa kutaka kwake mwenyewe na amejifunza kutii, ile nidhamu ya kutii, sio ile iliyotoka nje, toka ndani. Hapo anasema but who then imposes on himself a much more rigorous discipline from within. Yule ambaye anajiwekea yeye mwenyewe nidhamu fulani toka ndani. Kwa hiyo nayo ni ya muhimu katika kuwa kiongozi. Namba 7, kiongozi mzuri ni mfuasi mwaminifu. Good leaders are loyal leaders. Hii loyal yenye L, L O Y A L, ambayo inamaanisha mfuasi mwaminifu. Hana roho za uasi huyu kiongozi, ni mfuasi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 15 Samueli wa kwanza 15:20 mpaka 22. Hebu tusomee tu 20 mpaka 22. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Na naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo tunaona huyu Sauli aliambia angamize kabisa, yeye Agagi akaja naye hajamuua. Kondoo walio wazuri wazuri, watu wakashikwa na tamaa, kawachukua. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namsikia mhubiri mmoja wa Nigeria akawa amesema kuna mtu akamwona anataka kutoa sadaka, lakini kama ana sita sita, akamuita, mwambie una tatizo gani? Anasema mimi nimeamini muda si mrefu, lakini na paundi 7,000 nataka kutoa sadaka, hizi ni za madawa ya kulevya. Yule mchungaji akasema hizi pesa hazina shida, ziweke hapa, ili mradi wewe umebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo zile hela zikapokelewa. Sasa sitoi comment juu ya huyu mchungaji alichofanya, lakini huyu mtu inaonyesha pia kama ameamua kumwishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchungaji akapokea paundi 7,000. Paundi 7,000 ni hela nzuri, una zaidi ya elfu ngapi? Wale mnaojua paundi moja ni shilingi ngapi? Kwenye 5,000 paundi moja. So ukipiga hiyo 5,000 mara hizo ni hela nzuri kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini story tuliyoisoma aliambiwa angamize hata kondoo wazuri wazuri wote. Sasa kwa sema wanaenda kutoa kwa Bwana wa majeshi. Mungu alichukizwa na hilo jambo. Si kama mnanielewa? Wakati mwingine unaongozwa na Roho jinsi anavyokuongoza ndani. Kuna mtu alienda kuombea tajiri mmoja, alafu Mungu akamwambia usipokee sadaka yoyote hapa ulipokuja, wala usile chakula. Na jamaa sasa sielewi kama alikula atapokea sadaka, maana bahasha nene nene nimeleta, lakini Mungu amemwambia usipokee chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naweza nisimalize zote, lakini nimegusagusa zile za muhimu. Niko pointi ya ngapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe na roho za uasi. Mfano wa roho za uasi ni Samueli wa pili 15:31 mpaka 39. Namuona Absalom, ile roho ya Absalom ni roho ya uasi. Namba 8, uongozi mzuri unafanya kazi katika umoja na huduma za kitimu. Kwa hiyo kunapokuwepo viongozi ni muhimu kufanya kazi kitimu, wale wasaidizi wao fanya nao kama timu. Unahitaji viongozi wengine wa kusaidia. Kwa hiyo kufanya kazi kwenye umoja na kwenye timu, hili ni jambo la muhimu. Tunasoma katika Hesabu 11 16 mpaka 17, 24 mpaka 25. Hatutasoma. Kwa hiyo ni muhimu kutengeneza timu. Na namba 9, uongozi mzuri Una usimamizi mzuri. Good leadership requires supervision. Kuna vitu vinahitaji usimamizi ili uongozi ukae. Usimamie. Kama ni mchungaji, mtu ajaje kanisani, lakini unapiga simu, sijakuona kanisani, kuna tatizo lolote? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba alfajiri moja, afu Mungu akanielekeza kupanda mbegu ya shilingi kadhaa kwa mjane mmoja ambaye yuko hapa kanisani. Kwenye ibada nikaangalia, nikamkuta huyo mjane hajaja. Baada ya ibada nikampigia simu, mbona hujaja? Afu akaniambia, mchungaji, hata nauli ya kuja kanisani leo nilikuwa sina. Kwa hiyo ikathibitisha ile mbegu ambayo Mungu aliniongoza kuipanda ilikuwa mahali sahihi, maana hata nauli ya kuja kanisani alikuwa hana. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na usimamizi. Kuna kampuni ya Nissan ilikuwa inashindana na Toyota. Kampuni ya Toyota ikaonekana inafanya vizuri zaidi kuliko Nissan. Afu wakamteua CEO, yule meneja mkuu alikuwa Mlebanoni, amezaliwa Brazil, alikuwa anaitwa Carlos. Carlos alipoweka mikakati yake ya usimamizi, ile kampuni ya Nissan ikaanza kwenda juu sababu ya ule usimamizi. Kwa hiyo mahali popote ambapo vitu vinaenda vizuri, lazima kuwe na usimamizi mzuri na ufuatiliaji, kufuatilia idara mbalimbali ili zifanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka kipindi cha Mheshimiwa Magufuli, akifika sehemu anafuatilia kama kuna mradi, anauliza maswali, na baadaye inaonekana kuna mambo hayajakaa sawa na kuna maamuzi anayafanya. Ni ufuatiliaji. Uongozi mzuri unahitaji usimamizi na ufuatiliaji. Nadhani tuko pamoja. Namba ngapi sasa? Namba 10. Uongozi mzuri una unyenyekevu. Twende kwa Filipi 2:3-5. Uongozi mzuri una unyenyekevu. Filipi 2 mstari wa 3 mpaka 5. Hebu nisome hapo alafu tutahitimisha. Msitende, Filipi 2:3-5. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu aseme kwa unyenyekevu. Kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kiongozi mzuri ni mnyenyekevu. Tusitende mambo kwa majivuno na kiburi, tutende kwa unyenyekevu. Kiburi ni ile hali ya kujiinua, kujiinua kuliko vile ulivyo. Kiburi ni ile hali ya kujitegemea wewe mwenyewe kwamba unaweza, huwahitaji watu wengine. Lakini unyenyekevu ni ile hali ya kuwategemea wengine na unamtegemea Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na hali ya unyenyekevu kama kiongozi. Na upenda mstari wa Wakorinto wa pili 3:5, si kwamba twatosha kusema neno lolote kama ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Kiongozi wa kiroho hategemei uwezo wake, anategemea uwezo wa Mungu, kwamba yeye mwenyewe hatoshi, utoshelevu wake unatoka kwa Mungu. Miaka ya nyuma nilisoma kwenye kitabu fulani cha masomo ya kila siku, kilikuwa kinaitwa Daily sijui nini, nimesahau. Inasema, akatoa msemo mmoja unasema, our own efficiency without God's sufficiency is equal to deficiency. Ufanisi wetu wenyewe bila utoshelevu wa Mungu ni sawasawa na upungufu.
Kwa hiyo wewe kama wewe hautoshi, Mungu ndani yako ndiye anayekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee kwenye unyenyekevu, unyenyekevu chini ya viongozi wetu. Hata Mungu anapokutumia tuonyeshe unyenyekevu. Nimependa roho alionayo Mtume Boniface Mwamposa. Ile huduma ya Arise and Shine anayoifanya iko chini ya Calvary Assemblies of God, ambaye askofu wake mkuu ni Dunstan Maboya. Nimeona kwenye mitandao hata kwenye ufunguzi wa lile hema ambalo wamejenga, ambao Mheshimiwa Rais alikuwa analizindua, aliyemkaribisha ni askofu, ndiye aliyehubiri, askofu mkuu wa kanisa lake. Maana kwa watu wengine angekuwa tayari alishafungua huduma yake yeye mwenyewe, lakini bado yuko chini ya Calvary Assemblies of God. Ni mfano mzuri wa unyenyekevu. Wachache sana unaweza kuwapata kama Boniface Mwamposa alivyo na unyenyekevu. Na jana niliona wakisimulia jinsi ambavyo askofu mkuu Dr. Dunstan Maboya alimpokea akiwa bado ni mdogo mdogo, akawa anaishi naye nyumbani. Na baadhi ya huduma akajifunza kwake, mambo ya upako upako haya na vitu vingine. Kwa hiyo askofu wake anamheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu kwa ngazi aliyofikia yeye, angekuwa tayari alishasajili huduma yake. Kuna mmoja, shemasi mmoja, nilipofundisha juu ya karama za Roho Mtakatifu miaka ya nyuma iliyopita, naye akaanza kutoa unabii, akaja kuniaga kwamba mchungaji, naenda kuanza huduma yangu. Halo. Miaka ya nyuma huko nilikotoka kwenye kanisa langu la kule Jangwani, akaja kuaga kwamba naanza huduma. Lakini kuna mwingine unaweza ukaaga mapema hata hujachongwa vizuri, mikiki mikiki ya huduma bado hujajifunza vizuri. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu. Nawashukuru kwa kunisikiliza.